Na mimba ya Geoffrey. Sasa itakuwaje? Mimi na mimba. Na mimba yenyewe Geoffrey. Namwambiaje mume wangu? Namwambiaje mume wangu? Geoffrey! Geoffrey!
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the
Shwari yapi?
Shwari, niambie.
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Nilikuwa nahitaji ile faili ya mradi wa jumuiya na ulitume kwangu sasa hivi.
Bado hajatuma mrejesho mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi?
Ndiyo.
Sasa kwa nini unachukua muda mrefu kiasi hiki? Kama kuna kitu kimekosea usiwaseme ili nijue narekebisha wapi.
Hata mimi sijui kwa nini wanakawia. Au labda hawajaipenda ramani.
Haiwezekani. Mbona ramani ilikuwa nzuri kabisa ile?
Unasema hivyo kwa sababu ni kazi yako.
Ndiyo, kwa sababu najiamini na kazi yangu.
Nini kinaendelea hapa?
Hakuna kitu bosi.
Itabidi ushike majukumu ya Alvin kwa muda.
Kwa sababu gani?
Alvin amepata ajali.
Nini? Ameumia? Yuko wapi?
Unaweza ukaniacha nikamaliza? Alvin amepata ajali. Atarudi ofisini baada ya wiki 2. Atakapokuwa sawa. So itabidi umshikie majukumu yake.
Ameumia sana. Yuko wapi sasa hivi?
Kama kapata ajali maana yake yupo hospitali. Kwa sababu ndo sehemu anakokaa wagonjwa. Unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Yaani mimi na majukumu yangu naanza kupewa kazi za watu tena.
Halo mume wangu.
Halo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu, si wewe?
Salama. Ninakuja ndani ya wiki hii. Halo, mbona usemi kitu?
Nimefurahi sana mume wangu kurudi. Maana nimekumisi sana. Natarajia kuja lini?
Nimekwambia ndani ya wiki hii.
Vizuri ungeniambia, maana kitambo hatujaonana. Nataka nikuandalie bonge la surprise.
Wewe jua ndani ya wiki hii. Baadaye nina kazi.
Nitamwambia nini mimi? Nitaongea nini Nice?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni.
Sasa ni mambo gani haya? Yaani badala ya kuongeza wafanyakazi wanataka mimi nifanye kazi za watu wawili wawili. Ah. Yaani sasa hivi inabidi waniongeze mshahara. Huu ni unyanyasaji kabisa yani. Mimi nanyanyasika sasa. Ah. Yaani Alvin naye bana. Sasa kwa nini kapata ajali bana? Ah. Umeona sasa? Haya mambo kupelekeshwa sasa. Madam Maya. Angalau naenda kuonana naye. Nikatupie mistari miwili mitatu.
Ingia.
Nimeitikia wito madam.
Naona tongoza tongoza ndio kazi yako hapa ofisini.
Tongoza tongoza? Nimemtongoza nani mimi?
Ulikuwa unaongea nini pale na Epi?
Nilikuwa namuuliza hivi kuhusu faili la Jumia kama limesharejeshwa tayari ili niweze kudraft ramani kwa mara ya mwisho.
Sasa ndo msogeleane namna ile?
Usiniambie unaona wivu.
Mimi huyo? Nani aone wivu sasa? Mimi siwezi kuona wivu kabisa.
Kuniona mimi naongea na wanawake wengine.
Utakuwa unaota ndoto za mchana wewe.
Sasa kwa nini unauliza mambo ya mimi kuongea na Epi?
Naongea kwa sababu najali mandhari ya hii kampuni. Watu wakisimama tu pasipo kufanya kazi ni matumizi mabaya ya rasilimali ya kampuni. Hamjaja kupiga umbea hapa.
Sijapiga umbea kama nilivyokuambia. Nilifuatilia faili la kazi pale. Na kama kweli kampuni inajali rasilimali za ofisi, basi ingeajiri wafanyakazi wa kutosha. Hapa nilipo tayari nimeshachoka. Umenibambikizia makazi ya Alvin? Hivi unadhani mimi ni robot? Nafanya kazi kwa uadilifu. Na kama sijakosea au kuchelewesha kazi, huna haki ya kuniita na kunifokea.
Neli, Neli.
Nini sasa? Mbona sasa nimejisikia vibaya nilivyokuwa naongea na Epi?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua.
Vipi? Kazi yangu tayari? Epi. Unawaza nini wewe? Yaani mimi nakuongelesha hapa ina maana unisikii kabisa?
Unasemaje?
Nakuuliza ile kazi nilikupatia ili upeleke kwa bosi kasainiwe. Tayari? Na mbona haijasainiwa?
Eh?
Sikia. Nilikupa ile faili, sio ukae nalo hapa ofisini kwako kama urembo. Nilihitaji lipeleke ofisini likasainiwe.
Samahani, nilikuwa sijakuelewa.
Epi, unawaza nini wewe? Eh? Mimi nina mambo mengi. Nakuletea faili unipelekee kwa bosi ili likasainiwe. Wewe unakuja kuniletea mimi ngwengwe hapa. Eh?
Basi sawa, naomba nilipeleke
Eh. Hebu kaa. Tapeleka mwenyewe. Hata nikikuachia tena nitarudi mwakani hapa. Ah, Neli. Wewe. Ana nini yule? Sikia. Nahitaji ile faili lipelekwe kwa Madam Nice likasainiwe haraka. Sasa endelea kukaa nalo hapa kama urembo ofisini kwako, kisha utaona. Neli. Vipi, kuna nini? Na mbona umefura kama kiboko?
Hivi hawa wanatuona sisi ni punda wadobi au?
Imekuwaje bwana?
Si Madam Maya eti kaniona nimesimama kidogo tu anaanza kulalamika. Eti oh, tunasimama tu tufanye kazi, tunaongea ongea tu, tunapoteza rasilimali. Mimi nishawahi kuchezea kazi hata siku moja ndugu yangu? Muda wote nafanya kazi, tena namaliza kwa wakati. Lakini wao wanapenda kuchonga tu. Tayari nina makazi kibao Razaki. Lakini leo kanirundikia makazi kibao tena ya watu wengine.
Kazi za kina nani kwanza?
Alvin amepata ajali. Hivyo atakuwa nje ya ofisi kwa muda wa wiki 2. Sasa mikazi yake yote inabidi niifanye mimi.
Sasa si ni bora hata kwako wewe wana huyu.
Kuliko hao wa kwangu mimi walokwenda vacation mpaka leo hii hawajarudi. Yaani nakwambia kaka, pale ofisini mimi nafanya kazi za watu watatu.
Wanatakiwa kubadilisha mfumo. Hii sio sawa kabisa.
Kaka, mpaka atakayejitokeza kumuokoa punda, basi ataendelea kubeba tu mizigo.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Unataka nini?
Razak imetaka usaini.
Mwambie nitasaini baadaye.
Anaitaka sasa hivi.
Vipi kaka? Bado anakutolea nje tu? Maana ulikuwa unajitapa sana kumpata Madam Maya.
Haya ni masuala ya kazi kaka. Hebu tuachane na masuala mengine.
Ah, sawa. Lakini
Geoffrey yuko wapi?
sijamuona.
Hata mimi pia sijamuona. Labda atakuwa eneo lake la kazi kule getini. Haya, umeona hawa? Mida ya kazi anatafuta kibenteni chake huko wapi?
Afu nilijua umeachana ujue.
Nani anajua mambo ya wapendanao ndugu yangu. Hem, tena tukaendelea na kazi, wasije wakaanza kuongea mengine.
Tuzetu mwanangu. Vipi? Kazi yangu tayari?
Ndio.
Pole kwa kuhusu Lazizi wako kupata ajali.
Oh. Ina maana kumbe hicho ndio kinachomfanya asifanye kazi vizuri hapo ofisini. Wekeza akili yako kwenye kazi.
Mwanaume mwenyewe wala hatakupendi na wala ashukuru kwa chochote kile unachomfanyia. Na hata ukifukuzwa kazi atafurahia tu, Kwa sababu ataona kizungumkuti chake kinachomsumbua kila siku kimeondoka. Asa akili kichwani kwako.
Mbona leo muda unaenda taratibu sana? Asante Mungu umepokea simu. Nilikuwa na wasiwasi sana. Upo hospitali ipi?
Hey, makubwa ya leo. Makubwa ya leo. Imekuwaje Madam Nice kulipitisha hili? Kwa maana hapa nilitegemea upinzani kibao na kufokea watu. Lakini ni vizuri kwangu. Kwa mara kwanza kazi yangu kupita bila kupingwa.
Haya Madam Boss. Umekuja kunifokea kwa kutoka ofisini muda wa kazi.
Sikujua kama unapenda kuweka mambo moyoni, Neli.
Unafanya nini? Sitaki kugombezwa. Naomba unipishe nifanye kazi zangu.
Yaani kuna mlembo mbele yako lakini bado unafikiria masuala ya kazi. Inatakiwa sasa hivi nianze kujiangalia mara kumi kumi kwenye kioo. Nimeanza kupoteza mvuto kwako.
Lakini
Wakati kama huu sio wa kuongea sana. Itabidi ufanye action.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady,